Naitwa Dr. Sadiq Siu, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, niko pale katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na niko hapa katika ofisi za TADB, Tanzania African Development Bank. Nimekuja hapo kwa ajili ya kutokana na mwaliko ambao wametupa kutoa awareness zaidi kwa wafanyakazi wao. Ni jambo zuri, kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba ni mwezi wa uhamasishaji juu ya saratani ya matiti ulimwenguni kote, na sisi hospitali ya Ocean Road huwa tunafanya events mbalimbali. Tunahamasisha vile vile taasisi nyingine za serikali na zisizokuwa za kiserikali wajiunge nasi, wafuate mfano wa TADB katika kuhamasisha, kwani saratani ya matiti ni saratani ambayo inaongezeka kwa kasi na inawaathiri rika zote, marika, inaathiri jinsia zote mbili, hata kina baba pia wanapata saratani ya matiti. Kwa hiyo ni jambo zuri wamefanya, na nitumie nafasi hii kuwahamasisha na taasisi nyingine vile vile kufanya jambo kama hili. Leo hii hapa tutapeana taarifa za saratani kwa ujumla, lakini vile vile saratani kuu tatu ambazo zinapatikana kwa wingi katika jamii yetu ya Tanzania, kwa maana ya kutakuwa na semina kwa wafanyakazi wa TADB, lakini vile vile kutakuwa na zoezi la kufanya screening kwa maana ya uchunguzi wa awali kwa magonjwa ya saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, saratani ya matiti, lakini vile vile kwa saratani ya tezi dume kwa kina baba.
Habari ya leo, mimi naitwa Noela Bomani Ntukamazina, ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala hapa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Mwezi wa 10 huwa unatambulika kama mwezi wa kuleta uelewa kwa ajili ya saratani ya matiti. Na kama tunavyojua, saratani ya matiti imekuwa ikiathiri wanawake wengi, sio tu hapa nchini lakini hata ulimwengu kote. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo hatuna tofauti na wengine. Hivyo basi, katika kuadhimisha kipindi hichi cha mwezi huu wa 10, tunatambua wale ambao wameugua, tunatambua wale ambao wanahitaji kupata uelewa zaidi, lakini pia wale ambao wanatamani kupata vipimo kwa ajili ya saratani ya matiti. Hivyo tumeandaa program kwa ajili ya watumishi wetu hapa Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuwaongezea uelewa na lakini kutumia pia fursa hiyo kuchukua hatua thabiti ili kujikinga na saratani ya matiti. Katika mwezi huu wa 10 tutakuwa na program za mafunzo ambazo zitalenga sio tu wanawake ama watumishi wa kike ambao tuko nao katika Benki ya Kilimo, lakini hata wakina baba, maanake nao tunaamini wana wadogo zao, wana mama, wanawake. Sisi wote kama jamii tunaguswa kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo tunatoa mafunzo, lakini pia tumetoa nafasi kwa ajili ya watumishi wetu kuweza kupimwa, kufanya zile testing za saratani ya matiti. Hivyo basi niendelee kuwapa hima na wengine kuweza kujifunza na kuelewa ili kuchukua hatua stahiki za kujikinga na saratani ya matiti. Msukumo mkubwa ambao tumeupata ni kwamba janga la saratani ya matiti ni kitu ambacho kimegusa kwa familia, kimegusa watu wengi, na sisi ni sehemu ya jamii. Hivyo basi katika nafasi yetu kama watumishi wa umma, lakini pia TADB kama taasisi, kwa kutilia maanani umuhimu wa afya ya watumishi wetu, tumesukumwa sana na haja ya kuwa sehemu ya kutoa elimu, lakini pia kuendelea kuchochea watu kuchukua hatua za kujikinga, lakini pia kuelimisha wengine zaidi.
Kwa majina naitwa Felista Ruta, ni mfanyakazi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Tunapenda kumshukuru mwajiri kwa fursa hii ya kutuletea elimu kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, lakini saratani ya matiti na tezi dume. Sisi kwetu ni kama fursa kwa sababu itatusaidia sisi, familia zetu, rafiki zetu, hata watu ambao wanatuzunguka kujua kwamba saratani ikoje, tunafanyaje, tukiipata tuchukue precaution gani ili kuweza kujua kama kitu hicho kimekupata ufanye nini. Kwa hiyo sisi kwetu tunamshukuru sana mwajiri. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.